Kwa majina naitwa Agness Sadikieli Mchau, nimetokea Moshi Vijijini. Leo ninamshukuru Mungu, nimeongoza katika kura za maoni katika kundi la ubunge wa vijana kutokea mkoa wa Kilimanjaro. Bado sijawa mbunge, nina safari ndefu ya kwenda kupambana na vijana wenzangu kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kupata wabunge 10 watakaowakilisha taifa zima, ambako 6 wanatoka bara na 4 wanatoka Zanzibar. Niseme kwa kipekee nawashukuru sana wajumbe wa baraza la mkoa wa Kilimanjaro kwa kuniheshimisha na kunithamini, kunipa kura walizokuwa wamenipa. Ni ushindi kwangu bora na ni faraja katika safari yangu ya kisiasa. Nawashukuru sana viongozi wote waliosimamia uchaguzi na wale wote waliohakikisha ninashinda. Safari hii imeanza rasmi siku ya leo kupambana kutafuta kura za taifa. Niwahakikishie vijana wa Kilimanjaro tunaenda kupata mbunge kutoka Kilimanjaro. Niliwahi kuwa mgombea wa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa na kura hazikutosha. Siku ile ndio siku ambayo nilianza safari rasmi ya kujiandaa kwa ajili ya kuwania nafasi hii. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri kuanzia ngazi hii na ngazi ya taifa, nikiamini ya kuwa Mungu ni mwema, nitaenda kupambana kuwawakilisha vijana wa Kilimanjaro na nitaenda kurudi na ushindi. Amina. Niseme wazi kabisa, katika kampeni na safari yote ya uongozi, hayo maneno yapo yanaweza yakatumika. Lakini nimeanza safari hii, nimesema tena, baada tu ya kushindwa katika nafasi ya baraza, nilihakikisha natengeneza mahusiano na viongozi wenzangu. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa, lakini pia ni mjumbe wa baraza kuu la mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo wapiga kura wa leo ni watu ambao nimeishi nao tangu walipochaguliwa mpaka leo, kimahusiano, katika shughuli zao za kijamii, katika kazi zao wanazozifanya katika jumuiya, nimekuwa nikishiriki kila kitu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya shukrani kwao kwa ushirikiano wangu mimi na wao, lakini sijatumia rushwa hata tone moja, zaidi ni mahusiano ndio yamenipa ushindi huu, pamoja na kushiriki siasa katika mkoa wangu wa Kilimanjaro, ndicho walichofanya wakarudisha shukrani hii.
Kwa majina naitwa Bashiru Shenkome, ni katibu wa Masa Senate mkoa wa Kilimanjaro. Kwa kweli wagombea wengi wanachukulia dhana ya wajumbe kuwa wana roho ngumu, ila mimi sikatai. Tunashindwa kutofautisha kati ya wajumbe na wapiga kura. Unaweza ukamfuata mtu ukasema ni mjumbe, lakini kumbe sio mpiga kura wako, kwa sababu wengi wanatanguliza kitu. Lakini sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haihitaji viongozi wa kununuliwa. Tunahitaji viongozi ambao ni wasubutu, hata tukimtuma kazi ataenda kufanya kazi bila kuangalia amenunuliwa au vipi. Tunachohitaji sasa hivi, tunahitaji viongozi ambao wanajua uchungu wa watu. Kwa ndo hapo mwisho wa siku sasa wanashindwa kutofautisha wapiga kura. Wanaopiga kura ni wale ambao wanajua viongozi wanaoenda kufanya kazi. Lakini kama umetoa pesa, ujue wewe huwezi ukapigiwa kula. Kwa hiyo utakuwa umenunua kula lakini umekosa kula. Kwa hiyo ndo tofauti kati ya wajumbe. Ila wajumbe, mimi nilikuwa mpiga kula, sikuwa mjumbe. Kwa hiyo sina roho ngumu kwa kweli. Asanteni sana.
Yaani wajumbe sio watu.
Wajumbe ni watu kama sisi, lazima tu ule utu uko tofauti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.